Harmonize alikuwa na show Tanganyika Packers, na of course as usual amefanya show nzuri, amefanya show kubwa, lakini end of the day kuna vitu ambavyo Mr. Pimbi nimeviona, naona kabisa hiki kitu Harmonize anajipoteza, hiki kitu hakina faida kwa Harmonize. Na kwa nini msanii kama Harmonize anaendelea kushikilia bango vitu kama hivi? Nataka nikuwekee clip. Harmonize anamtaja sana Kajala, yaani kila wakati ni Kajala, kila wakati. Huna content mpya, huna vitu vipya, huna mambo mapya, why always Kajala? Nataka nikuwekee hii clip utizame, alafu turudi tuketi sasa mimi na wewe kwa pamoja tumchambue mwanamuziki Harmonize namna ambavyo amekifanya hiki kitu na tuone je ni sawa au sio sawa. Tumsikilize kwanza Konde Boy Harmonize Jeshi, alafu turudi hapa kwa pamoja.
Lazima waichukie kikapu sio rembo zao. Mina Kajala tukigombana, kesho ndo wapata nao.
I hope umesikiliza vizuri sasa namna ambavyo Harmonize ameendelea kushikilia bango la Kajala, namna ambavyo Harmonize anaendelea kumweka Kajala katika ubongo wake. Ni kitu gani kisichokuwa na mwanzo na mwisho? Na huu kwa lugha nyepesi tu, mimi simtukani wala sisemi vibaya, ila kwa lugha nyepesi huu ni kama ushamba. Nitakwambia kwa nini ni kama ushamba, sio kwa ubaya, lakini umeshakuwa na Kajala katika mahusiano kwa mara ya kwanza, ukaachana na Kajala, ukamrejesha kwa kutumia renji na nini na kila kitu. Hivi ni vitu ambavyo huwezi kuviona kwa Diamond. Yani you have to be smart, lazima ufocus. Diamond akishaachana na mwanamke ana focus forward. Huwezi kumsikia anarudia matapishi yake au ameshaachana na mwanamke alafu bado anaendelea kumtaja katika nyimbo zake au katika mambo yake. Sasa Harmonize baada ya kurudiana na Kajala kwa mara ya pili, kumpa renji na nini, wakaachana. Kajala ame move on, wewe ume move on, umeingia kwenye mahusiano tofauti tofauti, mpaka sasa bado unaendelea kumtaja Kajala. Mwisho wa siku tunaona kama Harmonize umeishiwa na content au Harmonize ameishiwa na content. Kwa sababu gani? Kwa nini wewe kila kitu ni Kajala? Juzi umetoka kutoa wimbo wa X, umemzungumzia Kajala. Umetoka hapo kule kwenye Samia Cup, umeenda umemkumbatia Kajala, umekaa hapo hapo sehemu ambapo ukuwa umekaa, shobo zimekuwa ni nyingi, umekaa umefanya vitu vingi. Baada ya pale vitu vimesambaa mtandaoni, hujaridhika bado. Hata katika show uliyoifanya juzi hapo Tanganyika Packers bado umeendelea kumuimba Kajala. Show ngapi Harmonize umeendelea kumuimba Kajala? Kwani hakuna content zingine, hakuna vitu vingine vya kufanya Harmonize? Kwa nini always Harmonize anamweka Kajala, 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 Kajala? What is wrong? Unajua kuna vitu vingine sisi ni mashabiki zake, sisi tunampenda Harmonize, lakini kwa vitu kama hivi anatukera, anatuudhi. Yaani dunia nzima hakuna wanawake zaidi ya Kajala tu. Okay, ni mwanamke unayempenda, mmeshaachana, kasha kuacha, umeshamwacha, kila mtu anaendelea na maisha yake. Why always Kajala? Kuna muda, kuna nyakati Harmonize he has to change, anapaswa kubadilika. Hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kumshusha hadhi Harmonize, mind you that ni vitu ambavyo vinaendelea kushusha status ya Harmonize. Mfuatilie Diamond Platnumz, amewahi kung'ang'ania mwanamke kiasi hiki? Mfuatilie tu, alikuwa na Wema, alivyoona umekuwa ni mzigo, haiwezekani, alisahau. Alikuwa sijui na nani na nani na nani, wakina Zari, alivyoachana nao kila kitu kimeisha, wamebaki ni wazazi wenzake. Alikuwa na kina Hamisa Mobetto, alivyoachana nao kila kitu. Yaani Diamond akimove on na move on, anafuta kila kitu. Why Harmonize kila wakati ni Kajala? Kuna wakati Harmonize, onyesha ushababu, wanaume wako, you are a big star. Why Kajala always? Manake tunaanza kuamini kwamba sasa nyimbo zako na vitu vyako haviwezi kwenda bila kumtaja Kajala. Yaani content ya Harmonize iliyokaa kichwani katika maisha yake ni Kajala. Why? Why? Ina maana unakosa ubunifu.
Mwanamke ambaye si wako tena, why? Okay, sawa, tunaweza tukasema alimpenda sana au hatujui Kajala alimpa nini au alifanya nini, lakini tayari umesha move on. Kajala na mambo yake na wewe una mambo yako. Fanya issue zako, deal na mambo yako, achana na issue za Kajala, haziwezi kukufikisha popote. Sana sana Harmonize anajidhalilisha. And I'm telling you guys, kama wewe ni shabiki wa Harmonize, kama wewe unapenda muziki wa Harmonize, this is not good for Harmonize. Harmonize anajishusha, anashusha thamani yake, anashusha brand yake. Mdomoni unamtaja Kajala kila wakati. Matukio ya Kajala hayaishi. Ushaachana na Kajala. Move on. Fanya maisha yako, fanya vitu vyako. You see, me I like the way Haji Manara anavyodili na wanawake. That's how Harmonize anatakiwa kudili na wanawake. Mwangalie Manara. Manara akisha weka pembeni hivi, hata kukuongelea kwenye mdomo wake hakuongelei. Ana move on, anafanya mambo yake. Wapo watu wengi mastaa kibao wamekuwa na wanawake zao na walikuwa wanawapenda wanawake zao. Lakini end of the day kila mtu amefanya maisha yake, kila mtu amefanya mambo yake na maisha yanaendelea. Harmonize, he has to change. Anapaswa kubadilika. Asipobadilika, mimi binafsi, to be honest, nishakaa na Harmonize sana kuongea na juu ya issue ya Kajala. Siwezi tena kukaa naye chini kuzungumza naye kwa sababu nishaongea naye mno, nishaongea naye sana. And I hope na watu wengine ambao wako karibu yake wanapata nafasi ya kukaa na Harmonize na kuzungumza naye na kujadiliana naye. Vitu kama hivi havifai katika muziki wake, havina afya, havina mchango katika muziki wake. Watu wanataka kusikia muziki mzuri kutoka kwa Harmonize. Watu wanataka kusikia Harmonize umekuwa brand ambassador wa kampuni hii, kampuni hii. Watu wanataka kusikia Harmonize umechukua tuzo hii, umeenda Marekani, umefanya show kubwa na nini na vitu kama. People they want to hear that. Watu hawataki kusikia mambo ya Kajala. Hayo mambo hata Diamond alikuwa nayo aliyafanya akayamaliza. Move on. Umeshakuwa msanii mkubwa, star mkubwa African na dunia nzima, bado unaendelea kushikilia mabango ya Kajala. Why? So mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza, nikuache na wewe uweze kushusha comment yako, fakti zako, busara zako, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho Harmonize anaendelea kukifanya. Je, ni sahihi au sio sahihi? Dondosha comment yako, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi. See you next time. Until next time.